Kwa nini? Ulikuwa na matarajio yapi makubwa sana?
Mchezo umekuwa mwepesi mno.
Yaani ulitegemea utakutana na mchezo mgumu, umekutana na mchezo mwepesi.
Yaani nilitegemea nitakutana na mchezo mgumu sana.
Ndio.
Lakini matokeo yake sio hivi nilivyokuta leo.
Sahihi kabisa. Na tumemshuhudia mshambuliaji wenu ambaye mlimchukua kutoka katika klabu hiyo hiyo ambayo mnacheza nayo leo, kwa maana ya Prince Dube. Kile ambacho amekifanya, ameassist moja kwa Pacome Zouzoua na yeye mwenyewe pia ameingia kambani kwa maana amefunga goli moja.
Ameshinda moja.
Umeonaje kiwango chake leo? Au ni hasira analipiza kwa waajiri wake wa zamani?
Hapana, unajua swala la wachezaji ni uvumilivu kidogo kwa klabu.
Ndio.
Kwamba ukimchukua mchezaji mnataka mvumilie kidogo.
Ndio. Ndio.
Muone nini atawafanyia.
Sawa.
Kwa sababu alitufanyia Kongo.
Ndio.
Amekuja tena hapa, mechi imekuwa tulitegemea kuwa inakuwa tafu, lakini amefanya vizuri zaidi.
Ndio.
Amepata goli moja, assist moja.
Bana,
Bado tupo vizuri.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa wakati wako.
Asante sana, tunashukuru.
Nadhani baadaye tutakuwa pia na muda wa kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na huu mchezo.
Asante sana, nashukuru.